Mgombea wa udiwani kata ya Buguruni Karim Malapa anasema licha ya changamoto mbalimbali zinazojitokeza katika kampeni na uchaguzi, lakini amani ndio kitu pekee ambacho kinaunganisha wagombea wote katika uchaguzi mkuu, lakini pia katika kuendeleza amani.
Mimi ni mgombea wa udiwani wa chama cha wananchi CUF, lakini pili nyuma nina nembo ya Utanzania. Ni wajibu wangu kulinda amani yangu, ni wajibu wangu kulinda nchi yangu.
Yapo mengi yanayojitokeza katika kampeni, lakini neno linalowaunganisha wagombea wote ni amani.
Amani ni jambo letu la msingi kwa sababu sisi wote ni wa taifa. Baada ya uchaguzi kunakuwa tunajenga nchi yetu, inakuwa CUF, CCM, ADC na watu wengine, ila ile ni jukumu la sisi. Tena pia nawaomba wananchi, baada ya kumaliza uchaguzi, tumepita hatujapita, tuache malumbano, tuwasikilize viongozi, wasimamizi wa uchaguzi wataomtangaza, basi tumuunge mkono watoto kwa pamoja, ili tuweze kuleta maendeleo katika miji yetu na nchi yetu kwa ujumla na kata zetu, kwa sababu sisi ni Watanzania. Ndani ya Watanzania tunasimama kuwatetea Watanzania, na jukumu letu kuisimamia Tanzania, kwa sababu Tanzania ni nchi yetu yote, si nchi ya chama fulani. Nikitoka katika chama nitakuwa Mtanzania ambaye nataka niijenge Tanzania, nipate fursa kutoka Tanzania. Ni wajibu wetu kulinda amani yetu ya nchi yetu ili tuweze kuishi kama kawaida baada ya uchaguzi. Ila kwa sasa ni wajibu kugombania mamlaka, kwa sababu katiba inaniruhusu kufanya hivyo, ili niweze kusimamia maendeleo ya kata yangu kupitia chama changu cha wananchi CUF.
Malapa anasema changamoto nyingi zitatokea kwenye kampeni, lakini hayo yote tusiache tu kuendeleza amani yetu tuliokuwa nayo, kwa sababu kuna maisha baada ya uchaguzi.
Baada ya uchaguzi kuna maisha mengine yanaendelea katika nchi yetu. Tutaweza kuwa pamoja, tuwe pamoja ili tuweze kujenga nchi yetu. Kasoro za kuharibu nchi yetu. Tukiharibu nchi yetu hakuna mtu anaweza kushika familia akafanya maendeleo akafanya kitu chochote. Sasa tusiwasikilize watu wengine ambao wanakuwa na shawishi mbaya baada ya uchaguzi.
Wewe mwananchi, Oktoba 29 jitokeze kupiga kura, kwa sababu hiyo ni haki yako ya msingi kumchagua kiongozi ambaye unamhitaji. Kwa niaba ya Festo Polea, mimi ni Shununa Haji. Endelea kufuatilia Daily News Digital, lakini pia mwendelezo wa makala mbalimbali kuhusiana na uchaguzi.